A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani laini rajim bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo kwenye halaka nyingine ya kuendelea kumsomesha na kuwasomesha Waislamu wengine, lakini kwanza kumsomesha yule dai ambaye anasimama bila elimu, pia kuwasomesha Waislamu wengine. Kadhia yetu ya pili ilikuwa ni hadithul ifki. Katika mambo aliyoyazungumza akasema ile kadhia ya ifki, nitaeleza ifki ni nini, nitaeleza ni kadhia gani, lakini nataka ninakili maneno yake alosema. Asema kadhia ya ifki ilisemwa na wanafiki ambao wanafiki hao ni Mashia.
Uzushi, ifki aliozushiwa Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba kazini ni wao wao, ni wanafiki ndio waliofanya kazi ile. Sasa ukimuona mpaka leo kuna mtu alizungumza lile kwamba ni waki limetuka, ujue huyo ni mnafiki. Kwanza ni mnafiki kwa sababu gani? Anaendeleza yaliyoanzishwa na wanafiki wale.
Haya ni maneno kwanza ni ya uongo. Kwanza nigusie kadhia ya ifki. Ifki ni uzushi. Kwa nini imeitwa kadhia ya ifki? Imeitwa kadhia ya ifki kwa sababu ni uzushi aliyozushiwa mmoja katika wake wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo maana ikaitwa kadhiyatul ifki. Amezushiwa uzinzi. Yani sisi wenyewe twasema amezushiwa, alafu wasema waliosema ni wanafiki Mashia. Aya yenyewe ya Qur'ani yakataa kwamba amezushiwa moja katika wake wa Mtume. Ikhtilafu ya wanachuoni, kabla sijakwenda kuigusa aya, upande wa Ahlusunna wal Jamaa wasema aliyezushiwa kadhia ya ifki, uzushi ule ni Mama Aisha. Upande wa madhhab ya Ahlul Bait Shia wanasema kwamba aliyezushiwa uzushi ule ni Maria Qibtiya, azushiwa na mjakazi wake aliyekuwa akimtumikia. Kwa hiyo hizi ni sababu mbili tofauti. Twende kwenye aya yenyewe ambayo imezungumzia masala hayo ya ifki. Katika Surati Nur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya yake ya 11, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wale waliokuja na uzushi huo ni kundi katika nyinyi. La tahsabuhu sharran lakum, msidhanie kuwa hiyo ni shari kwenu. Bal huwa khairun lakum, bali hiyo ni kheri kwenu. Likulli mri'in minhum ma kasaba minal ithmi, kila mmoja wao kati ya hao anayo aliyochuma katika dhambi. Walladhi tawalla kibarahu minhum lahu adhabun adhim, na yule ambaye walladhi tawalla kibrahu minhum, na yule ambaye atabakia na kiburi chake kati ya wao, lahu adhabun adhim, atakuwa na adhabu kubwa mno. Hii ndiyo aya iliyokuja kuzungumzia masala ya ifki. Sababu ya kuteremka aya hii yaelezwa mambo makubwa mawili. Mimi hapa nimeshika kitabu, hii ni Tafsirul Amthal fi tafsiri kitabillahi almunzal lilallama alfaqihi almufassir Alsheikh Nasir Makarim Ashirazi, mwanachuoni wa tafsiri Sheikh Nasir Makarim Katika wanachuoni wa Kishia aeleza wazi kwamba kadhia ile ni uzushi, akisema sababu nuzuli ya kwanza, awaluhuma, amesema ni sababu mbili. Sababu ya kwanza, ma rawat Aisha zawjatu rasuli qalat, sababu ya kwanza ya hadithu lifki ni ile iliyopokelewa kutoka kwa Aisha mke wa Mtume. Nataka nieleze ikikiswa kwa ukamilifu. Asema Mtume alikuwa akitoka katika baadhi ya safari zake. Sasa kuna siku alitoka yeye na Bwana Mtume, wakatembea katika vita. Walipokuwa sasa warudi, ilipofika njiani muda ukawa umekwenda, akapatwa na jambo, akakamilisha jambo lake, msafara ukamwacha hatua ndefu. Ulipomwacha hatua ndefu, akatembea, akakumbuka kasahau kidani, akarudi kufata kile, akawa yuko kwenye hali ya upweke, akaongozana na Safwan ibn Mu'attal mpaka wakaudiriki msafara wa Bwana Mtume, ilikuwa tayari kwa karibia alfajiri. Safwan ibn al-Mu'attal akiwa ndiye akimlinda. Yakazuka maneno kwamba mke wa Mtume amefanya uchafu. Waliozusha maneno haya ni kina Abdullah ibn Ubayy bin Salul. Wakazusha maneno haya kwamba mke wa Mtume amefanya uchafu. Hii ni sababu ya kwanza, sababu nuzuli. Ndiyo Mwenyezi Mungu akateremsha baraa ya kumtakasa mke wa Mtume Aisha juu ya suala la uzinzi. Ikateremka aya hii ambayo nimeitanguliza kuisoma, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wale waliokuja na uzushi wa kupitiliza ni gurupu katika nyinyi. Kwa hiyo kwanza, kwa mujibu wa tafsiri za wanachuoni wa Kishia, kadhia ya ifki wenyewe wanakubali kwamba ni uzushi kwa mke wa Mtume. Hii ni sababu ya kwanza katika sababu za nuzuli. Akieleza wakana alladhi tawalla alifka, yule ambaye amesimamia masala ya uzushi. Jamani, hii ni tafsiru al-amthal, hiki ni kitabu cha Mashia. Wenyewe wanasema masala ya ifki ni uzushi. Mke wa Mtume hawezi kuzini, bali ni heshima ya wake wa mitume wote. Kwao kuzini ni jambo haliwezekani.
Uzushi, ifki aliozushiwa Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba kazini ni wao wao.
Tabani wanaweza kukosea makosa mengine kwa sababu si maasumin, na Qur'ani inaonyesha hivyo. Ukisoma utapata kama zile aya, dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhulan nara ma'a dakhilin. Haya ni masala mengine, kwa kuwa tu si maasumin, wanaweza kukosea makosa mengine, lakini masala ya uzinzi ni masala hayawezekani kwa wake wa mitume wote, wa bil akhasi wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa inaelezwa wakana alladhi tawalla al-ifka, yule aliyesimamia swala hilo ni Abdullah ibn Ubay bin Salul, ni Abdullah bin Ubay bin Salul. Akasogea mji wa Madina, akaanza kueneza habari zile za uvumi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha baraa ya kumtakasa mke wa Mtume na uzinzi.
Uzushi, ifki aliozushiwa Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba kazini ni wao wao, ni wanafiki ndio waliofanya kazi ile.
Sasa ukimuona mpaka leo kuna mtu alizungumza lile kwamba ni waqi limetuka, hujue huyo ni mnafiki. Kwanza ni mnafiki kwa sababu gani? Anaendeleza yaliyoanzishwa na wanafiki wale.
Lakini kwa kuto kusoma kwako ukafanya kama ndiyo sababu nuzuli kwa Mashia ndiyo hiyo hiyo peke yake, kwamba mwamsema mke wa Mtume, mbona haisemwi kadhia ya Maria Qibtiya? Sababu ya pili ya kuteremka aya hii yasemwa kwamba iliteremka kwa Maria Qibtiya baada ya kuja tuhuma nyingi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba Maria Qibtiya, mama wa mtoto Ibrahim, mtoto wa Mtume, amemwendea Mtume kinyume katika nyumba yake, yani amemsaliti, na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mjakazi wake Mkibti vile vile, tena ni mmoja katika mabinamu zake. Habari zile zilipomjia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume bila kufanya upelelezi wala upekuzi akamtuma Ali bin Abi Talib, nenda kamchinje. Saidina Ali bin Abi Talib alipofika kwenda kumchinja, akampata amejiingiza kwenye kidimbwi aoga, kidimbwi kidogo. Saidina Ali akamwambia toka. Yule bwana akampa mkono Saidina Ali, akamvuta kwa nguvu, akampata yule bwana ni maabunun laisa lahu majbubun laisa lahu dhakarun. Akampata yule bwana hana uume, akashindwa kumuua. Akampelekea taarifa zile Bwana Mtume, akamwambia yule bwana uliyeambiwa tuhuma zake hana uume, ni majbubun. Fa irtafaat tuhuma, pale tuhuma ikaondoka. Hii ni sababu ya pili ya kuteremshwa hadith na qadhiyatul ifki. Kwa hiyo mnaposema kwamba munafikin wamzulia mke wa Mtume Aisha, musisahau kwamba munafikina hao hao wamemzulia Mama Maria Qibtiya. Lakini Qur'ani imekuja kwa baraa yake, imekuja kuja kumtakasa na masala hayo. Kwa hiyo masala ya kuzua uongo na kusema kwamba waliotengeneza kadhia na hadithu ya ifki ni Mashia, hayo ni masala ya uongo. Vitabu vya Mashia kadha wa kadha vimekuja kuonyesha baraa na kutakaswa wake wa Mtume na kadhia hiyo. Nataka nikisome kitabu cha Al-Mizan fi Tafsiri al-Quran cha Al-Allama Sayyid Muhammad Hussein At-Tabatabai, naye ni mwanachuoni katika wanachuoni wa Shia. Anasema al-aya tushiru ila hadithi al-ifki, aya hii inaonyesha kadhia ya ifki. Waqad rawa ahlu sunna anna al-maqdhufatu fi qadhiyati al-ifki hiya ummu al-mu'minina Aisha. Wamepokea ahlu sunna kwamba aliyetupiwa tuhuma hizo, jamani, kama ingekuwa ni itikadi si angesema aliyezini. Amesema almaqdhufatu, aliyetupiwa hizo tuhuma, hiya ummu lmuminina Aisha. Warawat shi'atu annaha Mariyatul Qibtiya ummu Ibrahim, na wakapokea madhhabu ya Shia kwamba aliyetumiwa na kutuhumiwa tuhuma hizo ni Maria al-Qibtiya. Ndiyo aya ikaja ikasema, innal ladhina jau bil ifki usbatun minkum, wale waliokuja na uongo na uzushi wa kupitiliza ni gurupu katika nyinyi. Mwenyezi Mungu akasema la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, musihisabu kuwa ni shari kwenu, bali hiyo ni kheri. Muktadha kaunihi khitabun liamati lmuminina. Kwa nini aya imekuja imeelekezwa waumini wote? An yakuna almurad Binafi kaunihi sharran lakum. Kwa nini wanaambiwa waumini wote si shari kwenu ikiwa kadhia imemtokea mtu mmoja? Wa ithbatu kaunihi khairan lakum, na wanathibitishiwa kwamba ni kheri kwenu. Anna almujtamaa salih min saadatihi an yatamayaza fihi ahlu zaighi walfasad. Maneno mazuri hayo yasema Al-Allama Tabatabai. Kumbe ule ulikuwa ni uzushi, na hivi ndivyo tunavyoamini Mashia. Hao wanafiki walosema ni kina Abdullahi bin Ubay bin Salul. Labda utuambie ni wajhu gani min alwujuhi Abdullahi bin Ubay bin Saluli alikuwa ni Shia? Taban, ina maana waamini kwamba wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hao ambao walikuwa wakienda ni wanafiki ndiyo Mashia. Hivi wajua taarifu ya Ashia? Kilugha Ashia ni ufuasi. Ukiambiwa Shia Ithna Asharia ni wafuasi wa watu 12. Sasa hao waliokuwa wakati wa Mtume walikuwa ni wafuasi wa nani? Billahi alaik. Mwanachuoni asema kwa nini hitabu imeelekezwa kwa waumini na ni waumini wote wakaambiwa msihesabu kuwa ni shari kwenu bali ni kheri kwenu? Kwa sababu ili wapate kujua kwamba utukufu wa Waislamu, utukufu uliokamilika ni pale wanapopambanuka watu wa uongo. Kadhia ya ifki kwa iwe ni kwa riwaya za kiahli sunna kuwa ni mke wa Mtume Aisha, iwe ni riwaya za Mashia kuwa ni mke wa Mtume Maria Qibtiya. Kwa namna zote mbili wanachuoni wa Kishia wanaamini ya kwamba maneno yale ni uzushi uliopitiliza na malengo ya kuambiwa kwamba ni kheri kwenu ili wapambanuke wazushi waongo, ahlu zaighi, watu waliopotea. Leo wawaambia watu, mimi kila siku nitaendelea kushangaa, kwa nini hutwalii twalii ndugu yangu? Yaani jaribu hata kutwalii twalii. Niwaambie kitu kimoja, unapotaka kuamua kwamba wewe umechagua ni raddi, si elimu huna na umeamua mawaidha yako ni kuwaradi watu wengine, kama huna elimu basi twalii twalii. Mwenzio mmoja juzi juzi alitwalii twalii, akaja na Biharul Anwari akapata kijiriwaya, yule alitwalii twalii. Wewe wansikitisha, hata kutwalii twalii pia huna. Hivi ni vitabu vinaeleza kwamba masala yale ilikuwa ni uzushi, ili Mungu atake kuwapambanua watu waovu wal fasad, liyakunu ala basiratin min amrihim, ili wapate kuwa na uono mzuri katika mambo yao na wapate kuenda vizuri. Wadalilu ala ma dhakarnahu qauluhu ba'd, na dalili ya haya ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likulli mri'in minhum ma kasaba minal ithmi, watapata haki yao ya madhambi. Fa innal ithma huwa al-atharu sayyi'u alladhi yabqa lilinsani ala iqtirafi al-ma'siya, dhambi ni athari ya milele ambayo athari ile ni mbaya itakayobaki kwa mwanadamu atakayefanya maasiya. Fadhahiru ljumla anna ahla lifki jain bihi yurafuna biithmihi, jambo la wazi ni kwamba waliomzushia mke wa Mtume wametenda madhambi na madhambi yale watakuja nayo siku ya Kiyama na watatambulika nayo, wayamtazuna bihi indakum, na ndio maana mkaambiwa la tahsabuhu sharran lakum, watapambanukana na nyinyi. Kisha fayuftadhahuna bihi badala ma aradu an yafdhahu nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Si kitabu cha Kishia, nasoma vile vile wa alihi wasallama.
Haya maneno wanaambiwa kwamba waliozusha ni wazushi, watakuja kuletewa uzushi wao, watapambanukana na nyinyi, kisha watafedheheshwa, badala ya kwamba walitaka kumfedhehesha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hii ndiyo mitazamo ya wanachuoni wa Mashia, wanachuoni wa Kishia kama Al-Allama At-Tabatabai alipozungumzia kadhia ya ifki. Haya masala ya kwamba ndiyo Mashia waliosema kwamba amefanya uzinzi, umeyasomeshwa wapi? Umeyatoa wapi? Yaani uwachukue wanafiki wale wa zama zile waliosema maneno yale wakati Qur'ani imewatakasa, uwachukue wale uwaandike kwenye Mashia, ili mradi tu uunganishe matukio ili uwachafue Mashia. Tafuteni maneno mengine mazuri ya kuwachafua Mashia, lakini Mashia hawahusiani na tukio na kadhia ya ifki, kadhia ya uzushi wa kuzushiwa mke wa Mtume, awe ni Maria Qibtiya ala riwayati ashia au awe ni Aisha ala riwayati sunna. Uzushi ule utabaki kwa madhhabi ya Mashia na hata wasiokuwa Mashia kuwa ni uzushi na maneno yasiyokuwa ya kweli. Hii ndiyo masala ambayo imekuja kugusa kadhia ya ifki. Walhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin.